Nashukuru wadau wote wa masuala ya kimazingira ambao leo wamekuja hapa, ndugu na ndugu yetu hapa Singh na taasisi mbalimbali ambazo zinahusika na masuala ya mazingira pamoja na manispaa yetu ya Kinondoni. Nawashukuru sana kwa siku ya leo kwa ushiriki kuja kwenye fukwe hii ya hapa Kunduchi kushiriki masuala ya usafi. Na sisi tuseme wilaya yetu ya Kinondoni tuna ufukwe huu wa kilomita 47 ambao ni mzuri na kimsingi kama utatumika vizuri kwa ajili ya kiutalii, kwa ajili ya uchumi wa bluu, kwa maana ya utalii wa kwenye bahari, unaweza ukatengeneza ajira za kutosha, ukatengeneza mapato na tukakuza uchumi wa nchi yetu, si tu Kinondoni pamoja na mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa nchi kwa ujumla. Lakini bahati mbaya sana tuna wananchi wetu wachache, wao taka hawachukulii kama tatizo, anatupa kitu chochote kile anachokula na kitu chochote kile kwenye mitaa. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii pamoja na kuwashukuru wadau wote ambao leo tumekuwa nao kwenye masuala haya ya usafi, nitoe wito na nisisitize wananchi tusitupe taka ovyo, tutunze mazingira yetu. Haya ni ya muhimu sana kwa ajili ya uvutiaji wageni mbalimbali na kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo tutunze hizo taka zote ambazo tunazizalisha, na tumeweka utaratibu mzuri wa utoaji wa hizi taka ili fukwe hizi na mazingira yetu yaweze kuwa salama kabisa kwa ajili ya kutusaidia sisi na watoto wetu na watu wengine kuendelea kufanya shughuli zao mbalimbali. Kwa hivyo na sisi kama wilaya tunaendelea na jitihada hizi za kushirikiana na wadau kuhakikisha maeneo yetu yote tunaendelea kuyaweka vizuri, kwa sababu taka unaweza ukazitoa badala ya kuwa taka zikaenda zikawa ni rasilimali, zikawa ni sehemu ya kutengeneza ajira, ni sehemu ya kutengeneza mapato. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, amekuja na ajenda mahususi kwenye kuimarisha masuala haya ya kimazingira, hasa uzoaji wa taka na kuzichakata. Tuna eneo ambalo limebainishwa pale Mabwepande kwa ajili ya kujenga dampo la kisasa la manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo taka zinaenda kuwa mali, taka zinaenda kuzalisha ajira, kwa sababu kupitia taka tunaweza tukatengeneza mbolea, tunaweza tukatengeneza gesi na tukatengeneza na bidhaa zingine mbalimbali. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa wakazi wa Kinondoni kuhakikisha kila mtu anakuwa sehemu ya kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa safi na salama muda wote. Na mwaka huu tumepewa angalizo la uwezekano wa kuwepo wa mvua nyingi za El Nino. Kwa hiyo lazima tutunze mazingira yetu, tuzibue mitaro, tuhakikishe mitaro inakuwa safi na mazingira yetu kwa ujumla, ili mvua hizo tunazoambiwa zinaweza zikaja, basi zitakapokuja maeneo yetu yakiwa safi, tutaepukana na magonjwa yanayotokana na yanayoambukiza, yanayotokana na maji machafu. Tuna sheria kali sana za mazingira. Tuna sheria na faini zinaanza 50,000 mpaka shilingi milioni 1 kwa wale wananchi wa kawaida, lakini tuna sheria zingine hadi milioni 10, milioni 30 na kifungo pia kwa wale ambao wanaenda kinyume na taratibu hizi, na jitihada zingine zote zimechukuliwa. Niseme sisi kama wilaya ya Kinondoni kupitia manispaa yetu ya Kinondoni tunaondoa taka kwa kutumia wakandarasi, lakini pia na wananchi wenyewe. Tuna baadhi ya mitaa hiyo taka zinakusanywa na wananchi na zingine ni vikundi vya vijana vinazoa. Sasa wakandarasi wengine na vikundi hivyo vinafanya kazi vizuri sana, lakini wapo wachache ambao ukusanyaji wao wa taka bado umekuwa kidogo kidogo. Binafsi nimeshazungumza nao mara mbili na tumewasisitiza na kuwataka wazingatie zile ratiba zilizowepo za kukusanya taka kwenye maeneo mbalimbali waliokuwa wameomba na kupewa, na kuacha hizo taka. Sisi hatukubaliani na hiyo hata kidogo. Kwa hiyo tumeendelea kuwasisitiza na tunafuatilia kuhakikisha kila mmoja anatimiza wajibu wake. Lakini pia tumewaambia wananchi wetu, tumetoa elimu pamoja na kuwahamasisha kuhakikisha taka hizi, ili mkandarasi aweze kutoa hizo taka ambazo anazitoa hapa mathalani Kunduchi mpaka azipeleke Pugu Kinyamwezi ni kama kilomita 50 hivi hadi 60, ni parefu. Kwa hiyo tuna wajibu pia wananchi wote, na kiasili binadamu ni mzalishaji wa taka, kwamba hizo taka sasa na sisi tuwe sehemu ya kuzigharamia. Kwa hiyo michango ile ya ada ya taka tunahakikisha tunaitoa, na michango ile sasa inatumika vizuri na mkandarasi atekeleze wajibu wake huu. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa wana Kinondoni wenzangu kuhakikisha kila mmoja badala ya kutupa taka ovyo awe sehemu ya kuhakikisha mitaa yetu inakuwa safi kwa kutunza hizo taka na kuziweka sehemu inayotakiwa, tena ile siku ambayo lori linapita inazikusanya inazipeleka. Lakini pia tumeendelea kuhamasisha sana wananchi wetu sambamba na ukusanyaji wa taka hizo na kuziondoa, ni swala zima la kufanya upendezeshaji wa mji wetu. Nimepita kwenye kata 5 hivi na jana nilikuwa kwenye kata ya Msasani. Tumesisitizana tunataka tuwe na oyster bay nyingi zaidi hapa katika wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo kwenye mitaa yetu tunaenda kupanda miti, tunaenda kupanda maua, tunaenda kupanda majani ili kuongeza upendezeshaji wa mitaa yetu katika wilaya hii ya Kinondoni.
Na tunashukuru sana Manispaa ya Kinondoni ina kiwanda cha kutengeneza mbolea ya asili ya organic ambayo inatokana na taka zile zinazooza. Kwa hiyo tunaenda pia kuweka hiyo, na tumeendelea kuhamasisha wananchi pamoja na taasisi zetu za serikali mpaka ngazi za mitaa kuhakikisha kwamba na wao wanachukua hiyo ajenda ya kufanya beautification ya Kinondoni.
Naitwa Happiness Nkia, ni District Governor wa Lions Club Tanzania nzima. Leo ni siku ya mazingira duniani na sisi wa chama cha Lions Club tunaungana na dunia nzima katika kutimiza usafi wa mazingira. Sisi katika Lions Club, mazingira ni mojawapo ya kauli mbiu zetu, pamoja na magonjwa mengine kama macho, saratani ya watoto na kisukari. Mazingira ni sehemu ya mitano ya ambayo tunashughulikia sisi. Kwa hiyo leo tarehe 16 Septemba ni siku ambayo ni ya mazingira duniani, na sisi tukasema tuungane na dunia nzima ili kufanya usafi wa mazingira yetu, kuhakikisha kwamba dunia inakuwa mahali pazuri kwa wote kuishi. Tunaamini kwamba uchafuzi wa mazingira ni mojawapo inaelekea kwenye tabia nchi, na wote tumeona madhara ya tabia nchi. Tunaona vimbunga vya ajabu ajabu, tumeona mafuriko ya ajabu. Hii yote ni kwa sababu ya uchafuzi wa mazingira yetu, na hasa hizi plastics. Ndio hasa leo maana tumeamua tuje leo kwenye hii Kunduchi Beach kuja kuhakikisha kwamba plastiki zote tunaziondoa na zikateketezwe ili wananchi waweze kufurahia sehemu nzuri.